Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako ambayo ni kawaida, lakini pia ni jukumu letu kuhakikisha habari zote za burudani zinakufikia popote pale ulipo. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Tunafahamu ni kwa kiasi gani Bongo Flava imezidi kuwa ni muziki unaoitambulisha zaidi Tanzania duniani kwa ujumla. Hii iko wazi kutokana na jitihada kubwa ambazo wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa wakiziweka, lakini pia wasanii wenyewe pamoja na wanamuziki wanazokuwa ambazo wamekuwa wakiendelea kuziweka zaidi katika muziki huu. Lakini pia tunapozungumzia wadau wa muziki ni pamoja na wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ambaye unajua kabisa uko sambamba na sisi katika kila taarifa inayohusu muziki, na si Bongo Flava peke yake, basi muziki kwa ujumla. Ili kuwa sehemu ya maendeleo na ukuaji wa muziki huu, usisite kuungana nasi katika harakati hizi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia mara baada ya kusubscribe. Hiyo ni kwa YouTube, lakini upande wa mitandao mingine ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, jina letu ni hilo hilo Hatua TV. Ukisubscribe ama ukitufollow huko, nasi tutafollow back ili tuweze kubadilishana na kushare taarifa tofauti tofauti. Watu wengi tumekuwa tukiengage nao moja kwa moja kule Facebook, lakini pia Instagram. Ni jambo la kujivunia kuwa na wanafamilia wengi kupita kawaida. Harmonize, msanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, mzaliwa wa ufukweni mwa bahari kabisa kule katika moja ya mikoa ambayo inapatikana kusini mwa Tanzania, Mtwara, rasmi amekuwa ni moja kati ya vijana ambao ni tishio kwa dunia kwa sasa, kwa sababu nguvu zake, uwezo wake, lakini pia ni heshima ambayo ameamua kuitengeneza katika muziki wa Bongo Flava imeamua kumlipa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mafanikio yamekuwa chanya sana. Tunafahamu alitangaza ujio wa nyimbo yake mpya ambayo ni remix. Amewashirikisha watu wawili ambao wote ni wakubwa kwa nchi zao, tukizungumzia Bobby Shmurda, moja kati ya marapa wakali zaidi Marekani na moja kati ya marapa ambao wana heshima kubwa sana.
Lakini ukitoka Marekani ukija kwa upande wa Kenya, hapa tuna Bien, moja kati pia ya wasanii ambao wamekuwa na heshima sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na wamefanya mambo mengi makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine imezidi kuitangaza na kuipa heshima Kenya, lakini si Kenya peke yake bali Afrika Mashariki kwa ujumla, akiwa na kundi la Sauti Sol. Sasa amechukua watu hawa wawili mashuhuri kabisa na wenye nguvu katika nchi zao, lakini pia wenye nguvu katika kiwanda cha muziki na kuwaweka pamoja katika nyimbo inayoitwa I Made It. I Made It mwanzoni alitakiwa kuwepo Bob Shmurda peke yake na hakuonekana. Watu wakasema oh, kuna mambo hayajakaa sawa, lakini kumbe kuna mipango madhubuti kabisa ambayo Konde Gang pamoja na Bobby Shmurda walikuwa wakiiandaa. Sasa rasmi ngoma inatarajiwa kutoka muda si mrefu kutoka sasa, itakuwa imeshaachiwa. Sasa kabla ngoma haijaachiwa moja kwa moja, Harmonize alikuja kutujulisha baadhi ya mambo mengi sana kuhusiana na hiyo nyimbo. Kwanza kabisa alikuja kutuambia kwamba hii ni nyimbo ambayo kwa upande wake inaenda kutengeneza history na inaweza kuwa ni nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine itampa heshima kubwa sana, si kwa Tanzania peke yake bali duniani. Lakini pia kama itatokea kuna namna yoyote ile figisu zikafanyika, basi bado atakuwa ametengeneza historia kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine si rahisi kufikiwa kirahisi. Aliandika hivi kwamba tuseme tu watu wameloga, haijatusua duniani, akaweka alama ya kucheka, ila itakuwa imeshaniweka kwenye kundi la wasanii wa Afrika Mashariki waliofanya ngoma na msanii wa Marekani ambao ni wachache sana, na kibongobongo Tanzania hapa sina uhakika sana kama ni wawili au watatu katika historia ya Bongo Flava. Siku ukiwa unataja majina ya watu hao ambao maana wamefanya kazi na wasanii wa Marekani, basi usisahau Bad Boy Konde, hilo jina usilisahau. Anasema hii inaweza kuwa na siku inaenda kuwa ni siku kubwa, na mimi mwenyewe naisubiri kwa hamu sana. I made it inatoka mapema kabisa kwa saa za Tanzania, kwamba mapema siku hii ya leo itakuwa tayari imeshaachiwa. Kwenye ulimwengu wa comment watu wengi sana wamepita wakimpongeza Harmonize, tunafahamu ni msanii mkubwa sana ambaye ana fan base kubwa, kwa ni rahisi zaidi kuungwa mkono na wadau tofauti tofauti, lakini pia na wafuasi wa Konde Music Worldwide. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanajua kuichachafya mitandao ya kijamii kupita kawaida, na ukitaka kujua wasanii ama watu ambao wanaiweza drama ya mitandaoni, basi Harmonize ni mmoja wao. Yani huwezi ukamwacha Harmonize kirahisi rahisi na ukachukulia poa, yani ukamwona ni mmoja kati ya wasanii poa katika upande wa mitandao. Yani ni mtu ambaye akiamua kukiwasha na kiwasha kweli kwenye mitandao. So ni mtu ambaye ameshajitengenezea tayari watu wake katika mitandao ya kijamii, watu wapo kibao wanaomfuatilia, lakini pia ni watu wengi ambao wanaamini katika uwezo wake. Katika hili ni moja kati ya kiu na subra ya mashabiki wengi sana wa Harmonize ambao walikuwa wakitarajia ama wakisubiri kwa hamu kushuhudia hii collaboration kati yake yeye pamoja na Bobby Shmurda ikiachiwa. Sina hakika kama natamka sahihi jina lake, wapo wanaomuita Shmurda, wapo wanaomuita Shmurda, na wengine kwa vyovyote wanavyoweza kumuita, lakini Bobby ni moja kati ya wasanii wa marapa wazuri kabisa Marekani, na ameshaachia kionjo. Tumeshasikia kionjo ambacho ameshakiachia yeye mwenyewe Harmonize, namna ngoma inapoanza na inaonyesha dhahiri kabisa yeye mwenyewe mwenye ngoma kaanzisha. Ameanza vizuri kabisa, na moja kati ya kitu ambacho kimeonekana ama kimedhihirishwa wazi kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo moja kati ya artist wa hapa wamekuwa wakijifunza na kueleza wazi kabisa ni kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii wenye nguvu kubwa ya uthubutu. Amekuwa akiwa na uthubutu kwa muda mrefu sana. Yani haijalishi ni kwa namna gani watu wanamkatisha tamaa, lakini jamaa hajawahi kurudi nyuma, hajawahi kukata tamaa kirahisi. Ni mtu ambaye amekuwa akisonga mbele na kupambana kwa kiasi kikubwa sana. So haijalishi wewe utazungumza nini kuhusu Harmonize, lakini bado yeye amekuwa ni mtu ambaye akipambana zaidi na zaidi. So hii inaenda kuandika historia kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba ni miongoni mwa ngoma chache ambazo wasanii wa Marekani wameshirikishwa, lakini pia na wao wenyewe wameonyesha ushirikiano mkubwa sana katika project hizo. Tunafahamu kwa mbele bana, msanii wa Marekani ukimshirikisha, basi wengi wanatamani ama wanapenda sisi ama wasanii wa kutoka huku kwetu wawe ni watu wa kuwaabudu muda wote. Yani sawa, ngoma ameshirikiana, lakini kuposti haposti, haonyeshi ushirikiano wowote. Imekuwa tofauti sana kwa kijana huyu Bobby Shmurda ambaye amefanya na Harmonize, amekuwa akimuonyesha ushirikiano tangu zamani sana, na jamaa kiukweli alionyesha kama yuko very excited na hii ngoma ambayo inaenda kutoka. Labda chemistry yake yeye pamoja na Harmonize ilikuwa kubwa kiasi kwamba mpaka ikamfanya yeye mwenyewe jamaa aone yes, hiki ni kitu poa sana kwenda kushirikiana na watu hawa. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na unatarajia kitu gani? Basi tuungane sambamba kupitia ulimwengu wa comment hapo chini, niandikie nini unatarajia kutoka kwa Bobby, lakini pia ni kitu gani ambacho unakitarajia pia kutoka kwa Harmonize. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.